Katika kijiji cha Kambuzi Hot, kata ya Litapunga, tarafa ya Ndurumo, wilaya ya Mpanda, mkoa wa Katavi. Mtu mmoja anayefahamika kwa majina ya Hamisi Hassan, mkazi wa Kambuzi Hot, aliuawa kwa kupigwa na mafimbo sehemu mbalimbali za mwili wake na kupelekea kifo chake. Kabla ya tukio hilo, marehemu alikamatwa kwa tuhuma za wizi wa madebe mawili ya mahindi na kufikishwa kwa mtendaji, ambapo mtendaji huyu aliwaelekeza watuhumiwa hao kumfikisha kituo cha polisi, lakini watuhumiwa hawa hawakumfikisha kituo cha polisi na wala hawakurudi tena pale kijijini walipoondokea wakiwa pamoja na huyo mtuhumiwa marehemu. Taarifa zilipelekwa kituo cha polisi Mpanda na ikafunguliwa jalada la uchunguzi, ambapo ufuatiliaji ulianza mara moja, na baadaye watuhumiwa hawa kwa sasa tuliweza kuwakamata mkoa wa Tabora na kuwaleta hapa, ambapo kwa sasa tunaendelea nao mahojiano. Na watuhumiwa ambao ni Joseph John Machalo miaka 32, mkazi wa Kambuzi Hot, Pasco Andrew Donasio miaka 37, mkazi wa Kambuzi Hot, na Emmanuel Malela Mhoja ambaye naye ni mkazi wa eneo hilo hilo, pamoja na huyu Didas Hamisi Mrisho. Tarehe 27 mwezi wa 6 majira ya saa 8, mkuu wa upelelezi mkoa wa Katavi pamoja na timu ya wapelelezi wakiongozwa na watuhumiwa hao walifika eneo ambalo watuhumiwa hao walieleza kuwa walifukia mwili wa marehemu baada ya kumuua. Baada ya kufika eneo hilo lililopo katika kijiji cha Kambuzi Hot, eneo ambalo walifukia huu mwili, palionekana kuwa na kisuguu lakini na mashimo ya wanyamapori. Kwa hivyo kaburi lile au shimo lile lilifukuliwa na kubainika uwepo wa mwili wa marehemu ulioharibika sana. Kwa hiyo ulichukuliwa na kukabidhiwa ndugu wa marehemu baada ya taratibu za uchunguzi wa kidaktari.